Katika watu ambao wamepelekwa mahakamani na kesi zao kuwa na mvuto zaidi, kwa maana ya kwamba watu wamefuatilia kwa karibu zaidi, ni pamoja na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai huko katika mkoa wa Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, ambaye anakabiliwa na mashtaka zaidi ya manne likiwemo la uporaji kwa kutumia mabavu. Kuna shahidi mmoja ambaye yeye amejitokeza mahakamani na kuzungumza akisema kwamba kitendo cha yeye kuandamwa ama kusakamwa na Ole Sabaya kilimfanya siku moja aamue kutoroka na kukimbilia msikitini, ambako pia akasema kuwa baada ya kuwa wamemkosa pale dukani ambako alikuwa amekwenda kwa ajili ya kumtafuta na kuchukua zaidi ya kiasi cha shilingi milioni 2, waliamua kwenda kumfuata mpaka nyumbani ambako pia hawakumpata, na wakawa wametoa ahadi kwamba hawatolala mpaka wamtie mikononi. Na akitoa ushahidi katika kesi hiyo ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, shahidi wa kwanza Mohamed Saad, yeye amesema kwamba alilazimika kuokoa maisha yake katika msikiti wa Kijenge baada ya Sabaya na wenzake kuingia katika duka lake na kutoa dakika 5 ili afike hapo dukani. Haikufahamika hasa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Shahidi huyo akizungumza mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Amuro amesema mbele ya mahakama hiyo kuwa alikimbia kwa hofu, kwani baada ya Sabaya kufika dukani kwake alipigiwa simu na ndugu yake ambaye anafahamika kwa jina la Ali Saad kuwa Sabaya yupo dukani na amekuwa akiwasumbua wafanyabiashara. Akiongozwa na wakili wa serikali Abdallah Chavula, shahidi huyo amesema kwamba ilikuwa ni Februari 19 mwaka huu 2021, Sabaya na wenzake walivamia dukani na kuchukua kiasi cha shilingi milioni 2,769,000. Na amesema kuwa baada ya Sabaya kuingia dukani na wenzake walijitambulisha kuwa ni maofisa wa polisi, ambapo walianza kumtafuta na ndipo ndugu yake Norman Johnson alimpigia simu kwamba anatakiwa dukani hapo. Amesema kuwa wakati akizungumza naye ndipo Sabaya alichukua simu na kumtaka ndani ya dakika 5 awe amefika dukani hapo. Amesema kwamba alikimbia kwenda kujificha katika msikiti wa Kijenge na alikaa kuanzia majira ya saa 12 jioni hadi majira ya saa 2 usiku, na baadaye aliamua ili kuepukana na yote ambayo alikuwa akimkabili ama tishio ambalo lilikuwa likimkabili, aliamua kwenda kulala kwa rafiki yake katika eneo la Eso Makaburini. Amesema kuwa baada ya upekuzi wa Sabaya hapo akiwa katika hilo duka, aliamua kuchukua hizo fedha pamoja na mashine ya EFD ya kutolea risiti zile za kielektroniki na kisha kuelekea katika nyumba ambayo anaishi huyu bwana, ambako pia baada ya kufika wakaamua kufanya upekuzi. Amesema alipigiwa simu na mke wake kuwa Sabaya na wenzake walivunja nyumba wakiwa na bastola na kuingia ndani wakimtafuta, na wakasema kuwa hawatolala hadi wampate. Amesema kutokana na hofu walikimbia katika wilaya ya Simanjiro kujificha na baadaye alirudi Arusha, ilikuwa ni Februari 17 mwaka huu huu, na kuchukua familia yake na kuipeleka katika jiji la Nairobi nchini Kenya ambako inaishi huko hadi hivi sasa. Sehemu ya mahojiano na wakili wa utetezi Moses Mahuma ilianza kwa hiki ambacho ninakizungumza. Mahuna alimuuliza, kwa nini ulipopigiwa simu uende dukani kwako haukwenda? Huyo shahidi akasema kwamba nilisikia mabishano pale dukani na ndipo nikawa nimepatwa na hofu. Mahuna akamuuliza tena, je, baada ya tukio hilo uliripoti polisi? Shahidi akasema hapana. Wakili Duncan Oola akamwambia tena, una uthibitisho gani kuwa Sabaya na wenzake waliiba shilingi milioni 2,769,000? Shahidi huyo akasema kwamba niliwaona kupitia kamera za CCTV ambazo ziko dukani. Akaulizwa tena, wewe uliamini vipi kama wao ndio wameiba? Shahidi akasema kwamba niliambiwa na Norman Justin ambaye alinipigia simu. Wakili akamuuliza tena, uliripoti polisi? Shahidi akamwambia kwamba sikuripoti polisi, lakini niliandika barua TRA. Wakili akasema kwamba unasema Februari 17 ulirudi Arusha na kuipeleka familia Kenya. Je, ulipima COVID? Maana siku hiyo hiyo umetoka Simanjiro ulikwenda Nairobi. Shahidi akasema hapana. Sasa mpaka sasa wakili Chavula ameeleza mahakama kuwa watuhumiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matatu ya unyang'anyi wa kutumia silaha, yani Sabaya pamoja na wenzake. Ni moja kati ya kesi ambazo zinafuatiliwa kwa ukaribu sana na zina mvuto wa kipekee, hasa ikizingatiwa umaarufu lakini pia cheo ambacho alikuwa nacho Sabaya. Na katika historia ya hapa Tanzania inasemwa kwamba yeye ndio mkuu wa wilaya ambaye ameingia katika historia hiyo ya kuvuliwa cheo na kupelekwa mahakamani papo hapo, tena kwa mashtaka kama hayo ya uporaji kwa kutumia silaha pamoja na yale mengine ya kuteka watu. Hivi karibuni kuna video ambazo ziliwaonesha watu wakiwa katika mahakama ambako Sabaya pamoja na wenzake kesi zao zinasikilizwa. Na hiyo ilikuwa ni baada ya yeye kuwa tayari amekwisha kutoka mahakamani na anaelekea sasa gerezani tena kwa ajili ya kusubiri tarehe nyingine ya kusikilizwa kwa kesi hizo. Baadhi ya watu walionekana wakishangilia, lakini wengine walionekana kama hawafurahii kitu ambacho kinatokea, ingawa wengi walitafsiri kitendo ambacho kilionekana katika hiyo video ni kama vile watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu siku moja apatwe na madhila ambayo yamempata hivi sasa. Baadhi yao wakasikika wakisema kuwa alikwisha kuwanyanyasa kwa muda mrefu, madai ambayo pia yameendelea kusikilizwa mahakamani, ingawa hawa ambao walisikika katika hiyo video na wengine ambao walifanyiwa mahojiano tofauti tofauti hawakuwa wamefika kuripoti kesi hizo polisi kuhusiana na tuhuma ambazo wameendelea kuzitoa ama shutuma ambazo wameendelea kuzitoa kwa Sabaya. Na baadhi yao wanasema kwamba walikuwa wanashikwa na uoga, hasa ni kutokana na kile cheo ambacho alikuwa nacho. Pengine labda isingekuwa rahisi kwa wao kuripoti polisi na kusikilizwa ama kuhudumiwa kwa haraka, na wakiamini kabisa pengine labda wangegeuziwa kibao, unakwenda kushtaki alafu wewe huyo huyo unakamatwa, unatiwa ndani na pengine labda unaweza ukapewa kesi nyingine tofauti na hiyo. Yote kwa yote ni mitazamo tu ama ni fikra ambazo zimeendelea kutawala katika vichwa vya watu wakijiuliza ni kwa nini watu wengi wameibuka na kuanza kuzungumza juu ya yale ambayo inasemekana aliyafanya Sabaya, hasa katika kipindi hiki na si kipindi ambacho yeye wakati bado yupo katika nafasi ya uongozi. Vivyo hivyo amewahi kusikika mara kadhaa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, ambaye naye alitoa shutuma kadhaa kuhusiana na mkuu huyu wa wilaya ambaye kwa sasa amekuwa mtuhumiwa na pengine labda haifahamiki sana, anaweza kashinda ama labda pengine akalazimika kukaa gerezani kwa muda fulani hivi kutokana na hukumu ambayo atakuwa ameamua kuitoa hakimu ambaye anasikiliza madai yote. Sasa Mbowe amewahi kutuhumu waziwazi akisema kuwa kuna baadhi ya watu ambao walitekwa na baadhi wakawa wameathiriwa katika baadhi ya viungo na vingine chungu nzima, akisema kuwa kumekuwa kuna genge ambalo limekuwa likitumika na Sabaya la kuteka watu na kwenda kuwafanyia mateso, kuwafanyia manyanyaso. Lakini pia kuna wengine nao waliwahi kusikika wakizungumza, mmoja kati ya hao akisema kuwa walikuwa wametengeneza eneo lao ambalo walikuwa wakifuga wadudu aina ya nyoka, kwa maana ya kuwafuga kibiashara, ambako inasema kwamba Sabaya alikwenda kule na kwenda kuwaharibia eneo lao, ingawa wao wanasema kwamba walikuwa wana vibali ambavyo vilikuwa vinawaruhusu kufanya biashara hiyo. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa ikikujuza kadri tunavyokuwa tunakuletea taarifa mbalimbali pamoja na simulizi, kuanzia michezo, burudani na hizi ambazo tunakuletea sasa hivi, na hizo simulizi zenyewe zenye mguso na mvuto katika maisha ya kila siku. Mimi naitwa Harith Jaha.